Maneno, gumzo pamoja na hisia za mashabiki zimekuwa kwa asilimia kubwa sana kwenye hii mada ambayo Nandy ameweza kuizungumzia. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi hapa, ili usipitwe na habari motomoto kama hizi za kina Nandy, kina Zuchu, udaku pamoja na trending news, hakikisha umesubscribe then utakuwa umetisha kinoma noma na ni mwanafamilia wetu wa kudumu. Sasa katika kile ambacho watu wamekuwa wakikifananisha siku nyingi kwamba nani ni mkali na yupi ni msanii bora kuliko mwenzake kati ya Nandy pamoja na Zuchu. Ukiangalia katika listi ya wasanii wa kike wanaofanya bomba zaidi hapa Bongo kwa sasa huwezi kuacha kuwataja Nandy pamoja na Zuchu. Sasa ili kuwatofautisha Nandy na Zuchu na kujua ni yupi mkubwa na ni nani mkali kuliko mwenzake, inabidi uwe na takwimu za kutosha kulingana na industry na gemu zima la muziki wa Bongo Flava jinsi lilivyo. Sasa Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuongea mengi sana na kufunguka namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakiwafananisha kati yake pamoja na Zuchu. Nandy anasema kwamba yeye kwa upande wake anaamini ni msanii bora nambari moja wa kike hapa Tanzania. Anasema hivi si kwa maneno yake bali kazi zinaongea. Nandy anadai kwamba ameshafanya mambo makubwa kwenye mziki huu wa Bongo Flava ambao pengine watoto wa kike wengi hawajayafanya. Ukitazama kama collaborations international na wasanii kutokea nje ya Tanzania ameshazifanya kadhaa, lakini pia ameshafanya matukio makubwa ya kwenda kupiga shows sehemu mbalimbali nje na Tanzania, lakini pia ameshapokea tuzo mbalimbali. Lakini hata hivyo pia Nandy amepata mafanikio makubwa ya uwekezaji wa kibiashara. Ana biashara nyingi, ana mali za kutosha na ameshafanya mambo makubwa na ametengeneza hit songs nyingi sana. So watu wanapomfananisha yeye na Zuchu inakuwa design kama wanamkosea hivi, kwa sababu pia yeye ni independent artist, yani ni msanii ambaye anajitegemea, tofauti na Zuchu ambaye yuko signed under label. Unafahamu msanii akishakuwa chini ya lebo fulani, lebo huwa inampambania katika kumwekezea kwenye mziki wake, promo pamoja na kila kitu. Lakini Nandy licha ya kuwa ameshikwa mikono na wengi na anasapotiwa, lakini si sawa na lebo. Lebo inakuwa ni kitu ambacho umeshaingia mkataba, ni lazima, ni wajibu na jukumu kukufanyia mambo ambayo yatakufanya wewe ufike sehemu. So katika hili Nandy ameweza kuliweka sawa hivyo, lakini kwa upande wa Zuchu tunafahamu kwamba Zuchu yeye anasema ni msanii nambari moja wa kike Tanzania, ameshaweka record kubwa upande wa streams, matuzo na kila kitu. Sasa huu mjadala ni wa muda mrefu na haujaanza leo wala jana. Wewe kama shabiki tuambie kwenye comment hapo, nadhani nani ni mkali zaidi ya mwenzake, ni Nandy ama ni Zuchu, na kwa hoja zipi? Tuandikie hoja hapo kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii.